Mwili wa mjumbe wa sekretarieti ya Chadema Taifa na msaidizi katibu mkuu Ali Mohamed Kibao umezikwa leo mtaa wa Mzingani, wilaya ya Tanga mjini, mkoani Tanga. Waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni, viongozi mbalimbali wa Chadema, wanachama na wakazi wa mkoa wa Tanga wameshiriki mazishi ya kada huyo ambaye Septemba 7 aliripotiwa kutekwa na kuuawa kisha mwili wake kukutwa eneo la Ununio jijini Dar es Salaam.
Sisi tumeishi naye katika kazi, na kuna mambo alikuwa akitueleza na kutuonyesha katika kazi. Kubwa kuliko yote, alikuwa mtu wa haki, alikuwa mtu wa ukweli. Kwa sababu alikuwa mtu wa haki, alikuwa mtu wa ukweli.
Mimi sasa nikirudi kwenda Arusha, Mheshimiwa Waziri, sijui kama nitafika salama. Jana nimeongea na mke wangu na mtoto wangu wako Canada, niliwabakiza Canada na niliwabakiza kwa ushauri wa Mheshimiwa Sugu. Mtoto wangu analia, mke wangu analia, anahisi mimi niko kwenye listi. Mheshimiwa Waziri, ya mambo nakuomba sana, msiruhusu haya mambo. Sisi ambao tunapita kwenye hizi uncertainty, maisha yetu ni magumu sana. Mimi napita barabarani, eti nikiona toyo nyuma yangu najua ndo nimekuja kupigwa risasi. Mimi sijawahi kuwa na criminal case nchi, lakini natafutwa. Na kazi yetu ni kuambia ukweli na kuwapinga ukweli. Medi hajatekwa na majambazi, sio majambazi.
Waziri Masauni alipata nafasi ya kuzungumza mbele ya waombolezaji katika msiba huo, ambapo alilazimika kukatisha hotuba yake kwa muda mfupi kabla ya kuendelea tena baada ya waombolezaji kumtaka asiendelee kuzungumza.
Ni nani ambaye ya Rabbul Alamin, wewe ndiye mwenye kujua na wewe ni mjuzi. Tunakuachia wewe Mwenyezi Mungu ya Rabbul Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.
Nasema na naomba tuelewane, hatuwezi kufikia mahali pa kuvunjiana heshima kwa kiwango hicho. Waziri atamaliza hotuba yake, alafu mimi nitamaliza hotuba zote.
Kwa niaba ya serikali, kwanza kuwapa salamu za serikali kupitia kwa viongozi wetu wakuu, nikianzia na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye nyote mmeona jinsi ambavyo aliguswa sana na jambo hili na mliona taarifa ambayo ametoa jana na maelekezo ambayo ameyatoa juu ya jambo hili kuweza kufanyiwa uchunguzi kwa haraka ili hatimaye wahusika wote waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akizungumza mbele ya umati wa waombolezaji amemuomba Rais Samia kuunda tume ya kijaji ya mahakama kuchunguza matukio ya mauaji na utekaji yanayoendelea kujitokeza.
Leo mnaweza mkaona amani hii inayumba katika msiba huu. Kuna siku amani hii msipoiangalia itayumba katika mitaa yote ya nchi hii. Kwa hiyo sisi tunapokasirika ni kielelezo cha tatizo, cha depth ya problem ambayo inawezekana wenzetu ambao mko katika mamlaka hamuioni, kwa sababu ninyi mkifika kuzika mnazika ndugu zenu ambao wamekufa katika mazingira ya kawaida. Sisi tunazika ndugu zetu ambao pengine siku zao za Mwenyezi Mungu zilikuwa hazijafika. Sasa huo ndio ujumbe wangu ambao naomba umfikishie Rais, na hakika waombolezaji wenzangu wote hapa wenye nia njema na nchi hii, tunaamini hiyo ndio njia pekee ya ndani ya nchi inayoweza kusaidia ikaundwa tume ya kijaji ya kimahakama.
Itakumbukwa mapema siku ya jana Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kupitia mtandao wa X aliagiza vyombo vya uchunguzi kumpatia taarifa ya kina na haraka kuhusu tukio hilo la mauaji ya kiongozi wa Chadema na mengine ya namna hiyo. Ali Mohamed Kibao kabla ya umauti kumfika aliwahi kuwa afisa wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ, kisha kustaafu na kujiunga na chama cha CCM.
ambapo alichaguliwa kuwa katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Tanga wakati wa rais mstaafu Jakaya Kikwete, na baadaye alijiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Temidayo Kasri la Kikeke, Crown Media.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.